Mtazamaji wa Peak Time popote ulipo, sio jua sio mvua, popote ama hali ya hewa yoyote inayoonekana ndani ya jiji la Dar es Salaam, mimi jukumu langu ni kukatisha kila kona, kila kichochoro, kukuletea yale yote ambayo yanajiri kwenye mitaa mbalimbali na kwenye hiyo mitaa ambako kunatoa mabondia ambao watapanda kwenye pambano kubwa kabisa la Hatukimbii Hatuogopi. Siongei sana. Idi Pili Aprili 2024. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nipo maeneo ya Kigogo mwisho huku. Nimemfuata Lutengano John ambaye naye ataenda kupanda kwenye pambano hilo. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kumsikiliza Lutengano msimu huu amekuja na kitu gani na anaenda kuwaonesha nini Watanzania wana Morogoro kupitia pambano hilo la Hatukimbii Hatuogopi. Usiondoke mtazamaji. Lutengano, tumeona mvua inaendelea, bado umekusanya kijiji chako na unaendelea kufanya mazoezi. Unaweza kuambia maandalizi mpaka hivi sasa yamefikia wapi?
Mimi nashukuru Mungu, namshukuru kocha wangu, nashukuru timu yangu, wote wanisupport.
Mpaka hivi sasa mazoezi ama maandalizi unayonaje kwa upande wako?
Kwa mwanangu, mazoezi yangu mimi nimejiandaa kutosha. Kocha wangu Ali Amadi Kiungo ameandaa ya kutosha. Ameandaa kutosha tangu mechi. Kabla mechi ipokea, nimepata mazoezi ya kutosha kabla ya mechi. Kabla ya mechi.
Bila shaka hili ni pambano kubwa, pambano la kimataifa, na bila shaka wewe ni kwa mara ya kwanza kupata nafasi kama hii. Kwanza hii nafasi umeipokeaje?
Mimi nasema asante sana Meja Semunyu kwa kunipa hii fight, na mimi nasema asante sana na nipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo nawaambia huyo Ali afanye mazoezi ya kutosha. Mimi kabla ya mechi mazoezi nimejiandaa muda mrefu. Nimejiandaa muda mrefu. Kwa hiyo kazi kwake sasa.
Tunaenda kucheza Morogoro, Ally naye anatokea Morogoro. Wewe umejipangaje kwenye kuhakikisha unafanya vizuri na unaibuka na ushindi mweupe ambao hautoleta figisu ama hautoleta kashikashi yoyote ukilinganisha unaenda kucheza ugenini?
Mimi nasemaje? Mimi narudia tena. Mimi mazoezi nimefanya kutosha. Nimefanya mazoezi ya kutosha na mshuko changu Amadi Kiungo na makocha yangu wote na timu yangu wote MBURAHATI na Kigogo. Wamenituma nende nikafanye kazi na kazi na kuifanya.
Anakutizama hapo Ally, una lipi la kumwambia?
Mimi nasemaje? Namwambia Ali. Ali nani sio muita huyo? Ali Mangongo asema nani? Ally Mazome. Raundi ya tatu. Raundi ya tatu. Raundi ya tatu. Ukimaliza basi Mungu wako.
Shukrani. Tanzania kufahamu bila shaka ni mdau wa Lute, mpaka hivi sasa unamuonaje? Anakuridhisha mpaka hivi sasa ama kuna chochote ambacho unamuongezea ama utamuongezea kuelekea kwenye pambano lake?
Okay, Lutengano ni bondia mkubwa, anakuja vizuri. Fight kama hii tumepokea MBURAHATI area na Kigogo. Hatuna hofu katika swala la mapigano. Mapigano kila siku ni kama vita, ushinde wetu ushinde sisi. Ila tunamwambia Ally Ally afanye mazoezi. Kama anabeba viroba vya miogo, analima magimbi, anapanda milima, ngumi sio kubeba chuma. Because unajua ngumi ni talent. Unajua ngumi ni talent. Ngumi ni show kama show nyingine unavyoona kama Diamond anapo perform nini. Lute muda mwingi anafanya mazoezi. Hajapata chakula. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuleta chakula hiki. Ally afanye mazoezi, awe active vizuri katika boxing. Sisi hatuna wasi. Sisi kila siku hata leo kusema tusaini kesho tupigane iko okay. Kazi kwake na makocha wake. Sisi tunaamini MBURAHATI area haijawahi kutuzingua. Tunakuja kwa wingi, tunakuja kuvuna tunachokitaka, tunarudi Dar es Salaam. Mimi sina la kusema.
Tumeona hapo unaendelea kumfua Lutengano. Unaweza ukasema mpaka hivi sasa kiwango maandalizi yamefikia wapi ikiwa kama kocha?
Kwa majina naitwa Amadi Kiungo. Wamenizoea kwa jina kuita Kiungo. Kocha mdogo Tanzania. Mimi ni kocha mdogo Tanzania kuliko makocha wote, na wengi wao wanadharau kuniona mwili huo, lakini kazi wanaiona. Kwa hiyo sisi hapa kwa ajili ya kumpeleka Lute kwa ajili ya hiyo fight ya Ally Mazome, safari yetu sisi tunatembea kwa mguu mpaka Morogoro. Hatuji na gari. Hatuji na gari. Tuna safari ya kumfuata Mazome kwa mguu mpaka Morogoro.
Na vipi unaambia nini wa Tanzania, wana Kigogo, wana MBURAHATI, vile vile Makatuni Pesa, unaambia nini?
Sisi tunamshukuru Mungu, tunashukuru kwa support zao wana Kigogo, wana MBURAHATI area, tunashukuru kwa support zao na tunamshukuru Meja Semunyu kwa kutupatia ile fight na pamoja na Peak Time. Tunawashukuru sana na media zozote zote ambazo zinashiriki katika ile pambano. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tunaomba waendelee kutupa mapambano. Lengo ni kuinua vipaji vya vijana, kwa sababu kama akina Lutengano hawajawahi kucheza fight kubwa. Hii ni fight kubwa ya kimataifa, kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tunaomba watu wote, kama hujatokea kwenye fight, lipia kingamuzi chako uone fight nzuri Lutengano atakachokifanya.
Kwa kumalizia kiprofessional, kiwango umekiona ama unakiona cha Lutengano? Bila shaka Ali umemchungulia kidogo, ushindi raundi ya ngapi?
Mimi sina muda kumwangalia Ally Mazome, sio Ally Mazome, sio Ally Matome, mimi sina muda kumwangalia. Mimi namtrain bondia wangu kwenda kupigana. Kwa hiyo pale ufundi kama wana ufundi wa kuangalia Lutengano muangalie, lakini pale ataenda na mfumo mwingine. Nitamwangalia mechi iliyopita Ally Mazome, kumbe kaja na mfumo mwingine, inakuwa ni bogus. Kwa hiyo sisi tuna train kwenda kupigana. Wao wamwangalia Lutengano, atakuja na mfumo huu. Tilipua anakuja na mfumo wa kutembelea kichwa, watalijua wao.
Shukrani. Unacheza hapo ama una sparring na Lutengano, unaweza ukasema mpinzani anafika raundi ya ngapi? Tukianza na majina.
Kwa majina naitwa Ibada Jafari Omari, natokea City Center Boxing Club. Mimi sina mengi ya kumwambia Ally Mazome, kutokana huwa siku zote kazi ya mtu lawama. Alafu naona kajikoroga Ally Mazome kutokana hajamfahamu vizuri Lutengano John. Mimi nachomwambia Ally Mazome ajipange, ajiandae. Tutawapa kilio kisichokuwa na matanga hiyo siku. Idi Pili, Baba Meja Semunyu, shukrani sana kwa kutupatia hii fight na uongozi wako vile vile. Ila hiyo siku Idi Pili, Ally Mazome hatuna cha kusema. Mungu ndo anajua.
Tunampandisha Lutengano pambano hilo la kimataifa. Wapinzani wanawatizama hapa, wana Morogoro wanawatizameni, una lipi la kuambia? Tukianza na majina.
Jina langu ni moja tu, Sigawani Gesi Entertainment. Kwa kuongea na ni meneja wa huyu bondia, na kwa kusema bondia wangu yuko 90%. Umeona bwana, tumebakisha 10% tu ndani ya Idi Pili kwenda hapo mjini Morogoro Tanzanite Hall kumharibu mtoto Mzome. Umeona bwana? Kwa hiyo bondia wangu yuko fiti mpaka sasa hivi, tushamaliza kila kitu na anakula vizuri, hana baya. Nadhani ukiangalia hapo kameramani unamuona kabisa mambo yake anayafanya na hana mechi za kupoteza. Huyo mpinzani mwambie kabisa angalie rekodi ya bondia.
Kwa kumalizia hapo, Lutengano amepata nafasi ya pambano hili la kimataifa, pambano kubwa na yeye hakuwahi ku experience hiki before. Unadhani atakuwa na ushawishi ama atakuwa na experience ya kutosha kuonyesha kile ambacho maybe anakionyesha kwenye mazoezi na maeneo mengineyo?
Lutengano ni bondia professional kwa kiwango chake. Ana mechi zake 5 ambazo za ujazo. Kashapiga sana watu KO. Umeona bwana? Kwa hiyo bondia anaokuja asije akachukulia bondia novice. Huyu bondia professional ambaye hajawahi kuonekana. Meja Semunyo kafanya mambo yake na mambo nataka yaonyeshe Tanzania kwa kuna mabondia wako pembeni pembeni, na huyu ndo bondia wa Kigogo anayewakilisha Kigogo na Dar es Salaam kwa ujumla. Kilo 58 mpaka 70. Wewe ukitaka unaumia. Kwa hiyo usije ukapiga mawazo kwa na bondia au chipkizi. Bondia ana mechi, sio bondia chipkizi. Huyu bondia na mechi, na Semunyo kamua muonyeshe mbele za umma kwa Tanzania ijue kuna mabondia wapo wamejificha, ila yeye ndo anataka kuweka mbele.
Tunaelekea Morogoro, una lipi la kuambia Watanzania dhidi ya Lutengano?
Cha kwanza najitambulisha, naitwa Juma Jeje alimaarufu hapa MBURAHATI, na mimi ndo katibu wa MBURAHATI area Kitengo Mawe. Mimi cha msingi naomba watu wa Morogoro wote wajitokeze kwa wingi siku ya Eid Pili pale Tanzanite Hall aje kumuona champion wangu Lutengano. Lutengano yupo vizuri na mwenye Semunyu tunamshukuru vizuri kwa kutupa fight kwa Lutengano, na hivi bondia tumemwandaa vizuri. Tunajiandaa hapa kuanzia hapa leo hii Jumamosi. Kwa hiyo Jumatatu bondia aenda zake kambi Zanzibar. Akitoka kambi Zanzibar moja kwa moja anakula ndege, aenda zake kushuka zake wapi? Arusha. Kutoka Arusha anaenda zake Morogoro. Kwa hiyo sisi tupo vizuri, tumejiandaa vizuri, wana MBURAHATI area tumejipanga vizuri, tupo tayari na tunaondoka kwa mguu sisi, bondia atapanda ndege.
Na mtazamaji wa Peak Time popote unaponitizama, Kama nilivyokuarifu nilikuwa Kigogo Mwisho huku nikimaanisha na MBURAHATI pia nilimfuata Lutengano na wadau wake hapo, umewasikia, ambao Lutengano ataenda kuzichapa dhidi ya Ally Mazome kutokea pale Morogoro jiji Kasolo Bahari. Wao wamejinasibu kuwa watakwenda kwa miguu na watarudi kwa miguu Morogoro. Mimi naitwa Hamadi Kombo, basi usiache kushuhudia pambano hilo la Hatukimbii Hatuogopi. Siongee sana, mwezi wa 4 April Idi, bila kusahau 2024 pale Tanzanite Hall.